Taka kumti. Shehe Arifa, Shehe Arifa.
Maana namwagilizia. Namwagilizia, karibu she karibu. Niko najaribu kumwagilizia na mwenyewe tuuze maana kama sura imekauka sana.
Eh bwana.
Kuta na mwaga migomba yangu maana tunajua tunafunga sisi binadamu. Hii mimea mingine haiwezi kufunga. Kwa hiyo ndio maana niko najitahidi ni mwagie mwagie, maana naona jua ile. Alafu inaanza kukauka, kwa hiyo najitahidi ni mwagie maji izidi kumea.
Hii ndio kisikia kwa mbili mbili kwa mbili mbili.
Moja naondoka nayo wewe niachie.
Eti eh? Sasa shehe wangu, ila ina shida. Shehe wangu bwana, mimi unavyoniona hapa katika mtafaruku huu, zile taarifa mlizonifikishia kuhusu swala la Shehe Pumba, nimekutana naye na kama unavyonijua nilipokutana na Shehe Pumba nikamwambia, bwana shehe wangu, wewe nimesikia taarifa moja mbili tatu, watu hawalali, mimi mwenyewe silali, na kwa kama vile sungusungu au mwenyekiti wa serikali za mtaa, mambo gani unaleta kila unakutana nao na masuala ya motoni. Oh, basi shehe wangu nakuomba unisamee, sijui nimeghafilika, sijui kama unavyonijua. Nikampiga kuna ngumi yangu nini, kabali yangu inaitwa kabali mchomeo, nilipompiga tena nikampiga na kuna ngumi fulani inaitwa kidochi, nimemkomeza tena nyingine, akasema oh, basi shehe nakuomba unisamee bwana shehe wangu, akasujudu pale chini, nikampiga na
Asa hapo katika kukusujudia wewe huo uongo. Hawezi kusujudia. Kwa nini asimsujudie Allah kusujudia wewe mbona muongo hivyo?
Ulikuwepo?
Nimejaribu kufuata maandiko, asujudie mtu anasujudia Allah. Yaani mimi ndio maana nikasema tangia mwanzo. Tangia nilipopata zile taarifa za yule bwana mwenyewe achonifanyia. Nikasema kabisa, yani nani huyu Kobe hawezi akashindwa na jumba lake mwenyewe kwa sababu yule umemfundisha wewe tangia yupo chini mpaka anakuwa. Kwa hiyo yule wewe hawezi akakushinda, wewe ndio utatumia mamlaka yako na uwezo wako ukiwa kama shehe wake. Utamuelekeza nini afanye. Kwa hiyo umemfikishia taarifa na amezielewa.
Sio, nikampiga tena vitochi vingine. Basi kuanzia leo shehe wangu, nataka nirudi katika madrasa yako, na sio madrasa tu, na nimekwambia mimi sasa hivi nabadilika, motoni naenda mie. Yeye mwenyewe anakwambia motoni naenda mie, shehe wangu, maana sisi ndio tunaitabiri masuala motoni na peponi. Nikamwambia basi haina shida, kuanzia leo ubadilike, na amesema narudi katika chuo changu. Lakini ndo kama hivyo nilivyokuambia. Ila hapa kwanza shehe wangu, leo kutakuwa kuna nini pale baadaye, kuna kidua kwa Shehe Kibangu, tunataka wote tukapate dua ili mradi tuombewe mambo kama hayo tunaacha bwana. Unajua mtu kishaisikia ile dua Mwenyezi Mungu naye bwana, kuna vibaraka fulani anakupa, unakuwa unatoka katika baraka, unakuwa unapata wasa. Lakini mimi hapa napoona mguu unapozulula hivi, namtafuta mke wa Shehe Isa. Mke wa Shehe Isa kama sio siku ya nne, siku ya tatu, mke wa Shehe Isa haonekani kwake, hajala kwake. Mimi Shehe Isa amekuja pale nyumbani, Shehe analia kabisa, yeye jamani, Shehe ndanda nakuomba nisaidie. Watu wakajua msiba bwana, watu wamejazana pale, wamenizunguka. Shida nini shehe wangu bwana? Mke wangu sijamuona, ana siku ya tatu, kama sio siku ya tatu, siku ya nne haonekani nyumbani. Nikamwambia basi haina shida shehe wangu. Hilo jambo mimi nataka nikusaidie kwenye jambo moja. Maana wanataka watangaze kwenye masuala ya redio, sijui masuala ya nini. Nikamwambia hamna shehe wangu, yule mimi nitamtafuta. Kwa mimi hapa ndo nipo katika harakati za kumtafuta.
Hapo mimi chenyewe ni kuondoe shaka na nimuondoe shaka nani? Nani Shehe Isa. Kwa sababu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unaweza kukuta nyinyi mnamtafuta hapa nyumbani, wewe mwenzenu kaenda kuiji Maka, kaenda kufuta madhambi yake. Si unajua matendo yenyewe anayoyafanya. Mara kavaa kinguo hiki, mara kinguo hiki. Kwa hiyo huwezi jua. Unaweza kama mnahangaika hapa jua linawachoma, mnahangaika na saumu zenu. Kumbe mwenzenu upo Maka saizi anaiji. Unaona? Kwa hiyo mfikishie na ili swala Shehe Isa.
Kweli.
Alafu mimi niondoe tena hofu vile vile. Katika swala la kufika pale nitaanza kufika mimi kabla mtu yoyote.
Kweli eh?
Ni hivyo. Basi mimi nikuondoe hofu. Mimi nitafika kabla wewe kufika.
Sawa. Hakuna shida.
Unaweza kana hao kanikuta mimi nishafika kuliko talo kwa nyumbani wenyewe hawanasubiria mimi. Kushene kanikuta patani.
Mashehe, mi naona kwa leo darasa liishie hapa, maana ni muda wa kuelekea zetu masjidi tukaswali.
Lakini kabla ya yote inabidi tupate dua kidogo. Baada ya kusema hayo, wa ila hadharatil habibi Sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wasallam, al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Sheikh, tupe dua.
Sheikh, leo kidogo sauti yangu ipo vizuri, labda Sheikh Khalifa bali.
Sheikh Kibangu, kwa sababu ushaanza, tuendelee, malizia.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma sahil lana mimma nurid wa najina mimman nakhaf bifadlika ya latif ya latif ya latif. Allahumma in kana fazidatil Qur'an. Allahumma in kana fazidatil Qur'an. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabad din wa adhabal qabr warzuqna an-nadhri ila wajhikal karim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyyu ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. Basi mashekhe, ni jambo la kheri, tuinuke sasa tuelekee zetu masjidi, ila baadaye msikose kuja, kutakuwa na futuru kidogo. Mke wangu, tutaandaa futari, tutaandaa futari.
Basi inshallah Sheikh.
Haya, peleka kiti ndani, tutaandaa futari, sisi tunaelekea masjidi.
Kwani lazima tupite njia hiyo, wengine sinaweza tukatawanyika.
Utakimbia kuswali.
Napita.
Leo nimepita kwa mzee wa motoni, amelala, kalala. Sasa ngoja nimpigie mchezo huyu, ngoja sasa ngoja nikamwite Sheikh Kibangu aje kumuona wanafunzi wake sijui. Sasa twende ukamuone shehe wako. Sasa ananiambia mimi motoni. Muone sasa, muone. Kwa kalala. Cheki, ona. Ona ya maji.
Ni yeye Shehe Pumba. Shehe Pumba. We shehe.
Wewe shehe unaamshwa.
Wa alaikum salam. Tayyiba, kaifa anta shehe?
Alhamdulillah.
Shehe, vipi tena na ile jagi asubuhi asubuhi?
Wangeni kwangu sina jagi kama Mmekuja na majagi.
Shehe.
Mimi nimefunga mashehe zangu sama majagi, mamaji, maglasi ya nini au nyinyi hamjafunga?
Hebu acha unafiki kwanza. Huu ni Uislamu, hebu acha kufanya masuala ya unafiki ndugu yangu. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, nini unachofanya? Umelala hapa na jagi la maji umeweka hapa mchana kweupe, inaonyesha ulikuwa unakunywa shehe wangu.
Kwa nini hamjafunga?
Si unaona hadi anabisha. Angalia jagi, kanywa vikombe vinne. Mimi mwenyewe nashuhudia vikombe vinne. Shehe wangu leo hajafunga huyu.
Sasa nisikilize shehe wangu, hicho unachokifanya sio kitu kizuri, akimpendezi Mungu wala hata jamii ingekuona hapa haipendezi na vitu unavyovifanya.
Peleka.
Jagi la maji limekutwa nyumbani kwako ukiwa wewe umelala, inaonyesha kabisa unalala, unakurupuka, unapiga kikombe kimoja, unalala tena unakurupuka, unapiga kikombe kimoja. Hivyo sio vizuri Shehe Pumba.
Shekhe, ili jagi mimi silijui. Na hata ndani kwangu na kasufuria kangu pale, kamwiko na vijiko vyangu kadhaa na kasahani. Sina jagi, sina gasi. Hivi vimetokea wapi mashehe zangu? Mimi mwenyewe sijui, nilikuwa nimelala hapa mashehe.
Shekhe huyu mnafiki, mnafiki. Huyu shehe akikutana na mie motoni, motoni na mie. Sasa hapo mimi na nani naenda motoni? Leo hii tumemkuta jagi kapiga cheki kwa ona, ona.
Ndio shehe.
Vikombe karibia vinne vitano. Je, mimi naye nani anaenda motoni?
Kuhusu swala la motoni msihukumiane kwa sababu Mungu mwenyewe ndo anayejua.
Huyu ndo ataenda motoni huyu. Hukumu mwenzako tu, hukumu mwenzako.
Unamsikia shehe, unamsikia, unamsikia?
Sasa mbona nihukumie kama ni mpaka ananihukumu ndo ataenda motoni. Wewe moto unakuhusu wewe moto wewe.
Shehe,
Yaani wewe motoni moja kwa moja.
Yaani umekaa kimotoni motoni, moto unakuhusu wewe.
wewe shehe nisikilize na wewe shehe nisikilize.
Wewe kunywa maji mchana wewe?
Kati ya sisi wote hakuna mtu anayejua amali yake ipi. Kwa hiyo usimhukumu mwenzio kusema ataenda motoni wala ataenda peponi. Anayejua masuala hayo ni Mungu pekee. Sawa Shehe Rashidi?
Sawa.
Na wewe Shehe Pumba, acha habari hizo. Nimekukuta na jagi nyumbani kwako, na aliyekutwa na ngozi ndiyo mla nyama. Usitake kubisha, Uislamu hauhitaji hivyo. Wewe ulikuwa ni shehe mzuri tu. Ostadhi wako yule Shehe Ndanda amekufundisha vizuri na ulikuwa katika misingi mizuri ya dini yako ya Kiislamu, unaswali. Leo hii sijui kimekukumba nini mpaka unafungulia mchana kweupe. Shehe wangu, hebu badilika basi shehe, hayo mambo unayofanya sio mazuri. Hivi fikiria, hizi taarifa akizipata ustazi wako itakuwaje? Au basi sio ustazi wako tu, jamii yenyewe pale msikitini pale ingejua kwamba wewe unatoaga madua pale na unatoaga mawaidha kwamba mtu asiyefunga kwa Mwenyezi Mungu haimpendezi. Sasa wewe leo umekuwa unakunywa maji, je, inaswihi hiyo shehe wangu? Sasa sikiliza, hilo jagi nenda kalihifadhi ndani.
Sasa shehe, sola kwangu mimi sina jagi kama hili. Sana kalihifadhi wapi sola kwangu hili?
Kwa hiyo shehe, unataka kubisha vitu vikiwa vyako.
She na maji yenyewe na mwaga.
Mwaga shehe wangu, sio vizuri bwana, sio vizuri kabisa. Wewe chukua jagi lako kalihifadhi ndani, alafu
Tuone.
Sio jagi la kwangu shehe, sio jagi la kwangu.
basi usifanye ubishi, peleka jagi lako ndani, si ndio umekutwa nalo shehe wangu kwako? Sasa unasemaje hujakunywa wakati umekutwa nalo nyumbani kwako? Wewe peleka ndani
Chukua peleka ndani.
Kwani shehe, huyu nani yako sasa hivi?
shehe, sio vya kwako vipi mwanafunzi wangu?
Sasa mwanafunzi wako hajavaa stara hivi anaingia msikitini hivi?
Haikuhusu. Chukua jagi peleka ndani. Chukua jagi peleka ndani. Hayo hayakuhusu.
Wewe chukua ile jagi ipeleke ndani. Hayo maswala hayo wewe acha shehe wangu, badilika. Na tukitoka hapa twende zetu msikitini kule tukapate dua shehe wangu.
Shekhe, mimi miguu yangu haipo sawa. Mimi masjid nitakuja baadaye.
Unasikia she? Hadi msikitini anakataa. Hajafunga huyu, hajafunga.
Peleka basi jagi ndani.
Sio la kwangu shehe, mimi alitupa huku. Sio, sina jagi kama hili wala glasi.
Peleka shehe, peleka, peleka ndani
Mimi lazima nilitupe.
Shehe lako hilo shehe, peleka.
she. She.
Basi shekhe Kibangu baadaye shekhe.
Haina shida shehe wangu.
Ah.
Shehe Rashidi bwana, ni ufanye hivyo hivyo siku nyingine ukimkuta mtu ambaye ajistiri na anafanya mambo yasiyompendeza Mungu, naambie shehe, badilika sana.
Eh.
Ikitokea kitu kama hicho usikose kuniambia, na wewe ubadilike. Twende zetu shehe wangu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Twende shehe, achana naye atabadilika wewe.
Jagi sijui ya nani anakuja kunipa nyumba mimi. Kaa hapo.
Yaani Rashidi yule Shehe Pumba sasa hivi amekengeuka,
Sio kidogo sana. Tunaona miondoko yake sasa hivi.
ananisikitisha sana. Sasa yule mimi ile kazi ya kumbadilisha sasa hivi nitakuwa nayo mimi, kwa sababu mimi ndo nawezana na vijana kama wale.
Eh?
Pale chuoni kwangu kuna kipindi kulikuwa kuna kijana fulani hivi anaitwa Selemani, alikuwa mtukutu kwa masuala yale yale, anafunga na kunywa maji. Sasa yule mimi nitambadilisha shehe wangu, wala usiwe na wasiwasi.
Basi she, naona ngoja nifike hivi taratibu.
Baadaye mimi nitakuja masjidi.
Mimi ndo naelekea sasa hivi, kuna vijana naenda kuwaombea dua kidogo.
Basi inshallah shehe.
Ila ile kanzu usikose kuvaa shehe wangu, maana nimekupa mpya ile shehe.
Sawa shehe. Sawa shehe.
Basi fali tafadhali mashkura.
Poa shehe. Ndio langu kwa pale. Kwa hiyo huyo shehe wake. Yesu ndo anajifanyia anamfundisha. Sheikh Ndanda. Sheikh Ndanda. Sheikh Ndanda. Hayupo, mbona mlango uko wazi? Wewe Sheikh Ndanda.
Nani jamani, mtu ulali. Jamani, yani ulali kwa masaa, yani ulali kwa wakati. Mtu ukisema ujipumzishe, huyu anakusumbua na hili, ukisema labda ujaribu na nani, huyu anakusumbua na hili. Jamani. Mbona majumbani kwa watu jamani, mtu anataka kujipumzisha kidogo, so mwenyewe kali, jua kali, mtu unahangaika majumbani kwa watu, shida nini?
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wewe vipi?
Kwema. Safi. Unamsumbua bwana, mimi silali, kila nikijipumzisha kuna shida gani?
Amekuchukua kweli shehe. Ila shehe siku nyingine ukiwa unalala badilisha hata kanzu.
Eti.
Ndio. Kwa kila nikikutana naye kanzu ile ile.
Wewe bwana, hicho ndo kilichokuleta hapa? Kimekuleta hapa nyumbani kwangu kuja kunikagua masuala ya kanzu.
Haya basi shehe.
Mambo gani hayo?
Shehe basi basi. Mimi nimekuja na jambo hilo moja.
Njoo kwanza tukae kwanza unipe hizo taarifa.
Hebu haya.
Ananiambia mimi masuala ya jambo moja.
Sasa. Ba, shehe mapema. Leo katika kupita pita zangu si nikapita kwa mwanafunzi wako.
Nani?
Mwanafunzi wako Pumba. Saizi saa ngapi?
Saa 7 kasoro.
Saa 7 kasoro. Basi shehe wako mchana kweupe saizi nimekuta kwenye mkeka na jegi la maji.
Shehe Pumba
Shehe Pumba huyu mwanafunzi wako.
anakunywa maji chungu cha 7. Ndio kwanza hata chungu cha 10 akijafika anakunywa maji. Mimi nimemfunza hivyo jamani. Hayo unasema ya kweli au ndo nianliu tena?
Yaani kama unabisha ukikutana Shehe Kibango muulize.
Jamani, mimi sijamfunza vile, analeta utafaruku katika mtaa wangu. Yule kipindi namtoa hivi kidogo kidogo nilikuwa namfundisha, alikuwa na hapa nyumbani, alikuwa anafunga viungo vyote sarafa. Lakini sasa hivi mambo anakuja kuwaleta yeye, anafanya mimi nisilale kwa nilio kwa wakati na usingizi wenyewe wote umenipunguzuka. Ina maana Shehe Pumba sasa hivi hafungi. Basi kama hivyo leo chungu cha saba usikuta hata viungo vya nyuma vyote hajawahi kufunga. Yaani kama hivyo ndio umemfuma leo imeniuma kwa kweli, mimi sijamfundisha vile jamani. Mambo gani anakuja kuyaleta hayo? Ina maana umemwona kweli au mimi nitamtafuta? Anapokuambia tena na usingizi wenyewe ushanipunguzuka, nitamtafuta nikitoka hapa mguu ba mguu be, lazima niende kwake. Leo inaniuma bwana.
Shehe wangu ungemuona yule mtoto anatia aibu Uislamu.
Kwa kweli yani leo imeniuma.
Yaani Kuna jagi la maji kama sio vikombe vinne vitano kavipiga.
Eh bwana.
Saizi saa 7 tu, hata saa 10 bado.
Afu likija oh, shehe naomba buku ya kufuturu. Simpi sasa hivi yani tena mbona ulivyonikungudzua hela zangu zilikuwa zinaenda tu. Bora ulivyonikungudzua sasa hivi simpi. Yaani ninavyokuambia leo imeniuma, bora ulivyonifikishia hizi taarifa. Sasa ndugu yangu, wewe kama unaenda nenda. Mimi ninavyokuambia hapa nafunga mlango wangu, usingizi wote ushanikunguzuka, naenda kwake kumtafuta. Leo imeniuma bwana. Mambo gani anakuja kuyaleta?
Sasa mimi shehe naondoka bana.
Naam.
Shehe naondoka. Ila mkanye mwanafunzi wako.
Na haina shida.
Anatia aibu.
Da, sawa.
Mkanye mwanafunzi wako.
Yaani na usingizi wenyewe wote umekata. Leo imeniuma jamani. Sasa ushepumba nitamtafuta mguu ba mguu be. Kutufunga tufunge, lakini chenga twawala. Yaani ushepumba ngoja. Huyu atanieleza. Mambo gani anakuja kuyaleta eh?
Sheikh Rashid. Wewe Sheikh. Shahidi.